Hili ndio eneo ambalo ghorofa lilipokuwepo na jengo ambalo linabomolewa.
Ambayo ni hatua ya chini kabisa kama kumesikia, na katika maelezo yake amesema hapa kwamba sasa
Kabisa blaza, niko nishaondoka kabisa yani. Yaani kichoniponza mle ndani mimi kurudi juu kwa sababu mle ndani nilikuwa nimeleta mzigo kwa mtu. Alitakiwa nipe laki na 10,000. Laki kamili. Sasa nafika chini tunagundua kumbe alinizidishia hela, alinipa laki na 10,000 baada ya 100,000.
Ah, pole sana Isa.
Ikabidi sasa nirudi nikumwambia bwana umenizidishia hela yako hii shilingi 10,000 ndio nilikuwa narudisha ndani. Iko ndio kilichoniponza, yani napanda ngazi.
Kwa hiyo kilichokupoza ni wema wako.
Napanda ngazi blaza, floor ya kwanza tu mimi, floor ya kwanza tu.
Ah, pole sana kaka. Sema mshukuru Mungu tu kwa sababu umepona Isa.
Yani wewe.
Pole sana blaza. Yaani kilichokupoza ni wema wako tu. Ungeondoka na 10,000 asingekukuta. Pole sana, usilie mzee. Usilie. Takiwa mshukuru Mungu tu. Usilie, usilie kaka. Pole sana bwana. Pole sana, pole sana bro.